Wajackoyah akisimama tutampea. Si pia ni mtu atuletee tukate makende ya fisi tukiuza. Wajackoyah pia ako na right, alikuwa na manifesto yake. Zile manyoka zimekomaa, tunachukua mate ni dawa. Tunanyanyua hiyo makende ya fisi tunauza, tunapata pesa. Alisema Wajackoyah, alisema mzuri.
Na bangi.
Fisi tano, tukitoa makende ya fisi tano, hiyo imelipa deni ya China. Makende ya fisi tano. Makende inaitwa aje kwa Kizungu? Boil.
Makendeles.
Testis.
Ah, makendeles.
Makendeles.
We yako inaitwa aje?
Makendeles.
So mimi nataka niseme hivi.
Na bangi.
Pia bangi. Maaskari wanapiganga bangi na wakishika mtu wa bangi, huyo mtu ndiye anaenda kotini, bangi wanakunywa. Wanavuta bangi. Maaskari wanajuanga aje hii bangi na pesa fulani.
Na wanajua ni kilo ngapi.
Na wanauzia vijana huku ndani ndani. Maaskari ndio wanaruhusu bangi kukua hii Kenya. Ushaiona askari wamechoma bangi, wameshika bangi wamechoma?
Wachome pesa.
So mimi naambia Wakenya, wanawachanga wale watu ambao wako na manifesto mzuri. Wajackoyah alikuja ataka kuambia tukishika fisi moja tutoe makende 10, hiyo ni milioni 20. Na tunatengeneza vibambala hapo ndani. Sasa mkawacha pia Wajackoyah, mkawacha baba, mkachagua mtu wa bottom up, bottom up, bottom, uongo. Next mwambie, nataka kuambia next. Tutapigia mtu kulingana na manifesto yake. Hatutakubali kudanganywa. Na Wajackoyah alikuwa anasema kitu yenye iko real. Sifisi zika hapa nini? Sifisi zika hapa Kenya. Tungekata hizo mafisi makende ndio isipeane Tanzania mimba. Mafisi zetu tunalisha mafisi na zinazaa huko Tanzania, zinapeana mbegu kwa ule mama mjinga shoga ule Suluhu Hassan. Kwanza huyu.